TKOT and Bunge la Mwananchi Bungoma chapter, na TKOT Updates inatembea Kenya mzima kucollect views za wasee, wasee wanajibonga venye wana feel gava iko. So leo hapa tumefika hapa Chwele na tumepata maoni za wasee hapa mtaani. So tunataka kusikia wanasemaje. Sijui tutaanza na wewe.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Joseph na mimi kama mkazi wa Chwele Kabuchai, asifu kuna changamoto siko mingi, kwa sababu tunaamini ya kwamba siasa zilikuweko lakini zikapita. Licha ya yote, tuna changamoto tunapitia, kwa sababu kuna wenzetu walibahatika ndio wakati wakikimbia kwa kura, kuna wengine walibahatika viongozi walisimama nao wakapita, saizi ndio viongozi wetu tunawapea heshima. Lakini sasa ile kitu tunaomba tu wale pia wamekaa karibu na viongozi wajaribu kujua watu wengine wako nje, ili mheshimiwa pia wajue Kabuchai bado wako na watu. Vijana saa hizi wanaumia, vijana hawana job, wamekaa tu ni kung'ang'ana, kwa sababu wale vijana walikuwa ile side ya wale viongozi walipita. Akikuwa labda ulikuwa mrengo ingine, anaona wewe ni kama adui yako, ile hali hata labda una matatizo ufikie mheshimiwa pia inakuwa shida. Sasa hatuna shida na mheshimiwa yote mwenye alipita, tuko tuna wote ni waheshimiwa wetu, ndio viongozi wapo, tunawahitaji tu tukue karibu. At least kuna mayouth kama hii area tuko vijana wamekaa tu idle, hakuna kazi nini na nini. Sasa tujaribu kututafutia vijana tu kazi, at least waonekane pia kuna viongozi, kwa sababu generation inakuja mbele, unaona kama tutaumia. Vijana wanalia saa hizi, wenye wanaendesha pikipiki kuna matatizo, ukikuja hata kuna wale wengine wako na vibanda tu pia ni ngumu. Sasa tunaomba tu viongozi wajaribu kuingilia, sio watembee tu mahali sijui kwa matanga nini na nini, hizo vitu hazina maana. Wajaribu kutembea kwa vijana kama wao viongozi na wale vijana wako karibu na viongozi pia wazungushe viongozi kila mahali, kila kona, ili viongozi pia wajue kuna vijana wako mahali na wanaumia, kwa sababu hizi hii uongozi yenye inaenda ni ya vijana. Nafasi kama vijana tukae chini tuangaliane, tujue tunatoka wapi tunaenda wapi. Bure tukikuwa tutakimbianga mara siasa mara mbio kwa matanga tupige kelele, sioni kama kuna issue hapa, ile kitu inatusaidia sisi kama vijana. Tunajua maisha yanakuja mbele, pia sisi tunakuwa wazazi, tunakuwa na watoto. Vitu kama hizo vaa viongozi wenye wako mbele za hizi watupange. Nafikiri ni hayo tu na mbarikiwe.
Acha tusikie huyu anasemaje huyu.
Ya, kwa majina ni Emmanuel.
Useme bana, tunataka.
Ya, leo mi na feel kaa wasanii, nasimamia wasanii huku hivi, nataka kuongea jambo moja. Viongozi wetu tunawaomba, talanta ziko huku chini. Ukiona mtu amekuja anataka usaidizi, usimlenge. 'Cause pia watu tunanurture talent na talent pia zinaweza kufikisha mbali. Na changamoto ingine watu wanapitia ni kihela. Sasa ukijaribu kufikia mheshimiwa, kuna wale watu wanajaribu wenye wanakuwa karibu na mheshimiwa, maybe anasikia neno lako lakini hafikishi mbele hiyo ripoti. Sasa sisi tunaomba waheshimiwa wetu ka huku Kabuchai County wakuje kwa ground waone ni talent gani vijana wako nayo, wanurture zile talent. Unajua talent inaweza fanya mtu akaenda mbali na akakuja akasaidia community. Unaona, mi naomba waheshimiwa pia mkuje huku chini kwa ground, mwangalie vijana na wanaongea kwa ground. Vitu ni noma sana kwa ground, hakuna ganji. Ukijaribu kuhustle juu unataka kunurture talent yako, unapata after the end of the day una give up haraka cause hauna pesa. Hiyo pesa unapata ni kidogo, tena hiyo pesa ndio unapata ukienda kwa studio kurecord song, pia nakwambia ni kidogo, haitoshi. Sasa tunaomba waheshimiwa wetu mkuje kwa ground, mwangalie vijana inafaa wafanye nini, unurture zile talent za vijana. Kwa kijana akienda mbali kidogo hivi atakuja pia asaidie nini community. Na sisi tunataka sisi kaa Kabuchai pia tukumbukwe ka wasanii wa Kabuchai. Ni hayo tu na sina mengi.
Sawa, tusikie unasemaje hiyo hii leadership inakuaje? Wa maboda wako na sako, mama mboga, vijana pia tusikie inakuaje tu.
Kwa majina yangu naitwa Aaron Gelas, wengi wananijua kama Gelas, ndio jina famous na hiyo ni jina yangu. Kwa niaba ya watu wenye wanapitia hali kama hii yangu, tunajua kile kinasababisha, lakini tusiangalie problem sana, tutafute sasa suluhu katika haya ambayo yametufinya kabisa. Kenya mzima saizi tukisema tukutane watu wote ambao tunaumia, tulie kwa sauti moja, najua tutakuwa Wakenya wengi kabisa. Lakini sasa tumekuwa divided sisi wenyewe kwa sababu ya misingi ya kisiasa. Tutasema hapana, mi siwezi nikajumuika pamoja na wewe kwa sababu ule alipiga kura sehemu ile na mwingine kule hivyo, but the fact is that the cost of living is high, na hiyo ndio imechangia saizi nini, pesa ya Kenya imepoteza value kabisa. Tunang'ang'ana kupata hiyo sendi, na baada ya kupata hiyo sendi chenye unaenda kununua sasa ndio hakijui.
Utanunua kiberiti ama sabuni, angalau ujikute umenunua kitu. Tuachane na hiyo, tuweke kando. Mi nimesema tuzungumzie solution. Solution tu mimi naona tuungane kwanza sisi Wakenya wote kuanzia hapa chini. Tukishashikana hapa chini sisi vijana wote, haijalishi ulipigia nani kura, sisi wenyewe tushikane, ndio hawa viongozi wetu wataweza kutusikiliza kama tuko na sauti moja. Hakuna venye tuenda kuongelesha kiongozi wetu ile hali anaona hawa wanaongea Kiingereza, hawa wanaongea Kiswahili, hawa wanaongea Kijapani. Kama sisi hatuwezi ongea lugha moja, then tujue sisi wenyewe ndio adui ya maendeleo yetu. Mimi naweza omba vijana wenzangu ambao wako kule nje, kujeni tujikusanye kwa pamoja, tutafute ni nani ambaye anaweza akawa kiongozi wetu tu mmoja, lakini kabla hayo tukuwe na sauti moja. Mi naomba mayouth wenzangu hapa Kabuchai, hebu angalia, tuko na viongozi si eti hatuna, na sisi ndio tulichagua hao viongozi. Kitu ambacho viongozi wanatutumianga sisi ni siku ya siasa ikikaribia, atakuja paka kwenu akuite, akutumia, akishamaliza kukutumia anatafuta marafiki wapya. Na huwa ina happen hivyo. Hata mimi leo nikipata pesa nitatafuta marafiki wapya. Kwa hivyo kiongozi ambaye anakuja kukuchukua wewe akutumie, jua tu akishafaulu atatafuta marafiki wapya. Ndio saizi ule kiongozi ambaye ulikuwa unatembea karibu na yeye, si eti yeye alikufa, ako na ako hai tena anaendelea vizuri kabisa, lakini marafiki wake saizi ni wapya. Ili asikudharau tena, lazima sisi tuwe wengi, tumeongea kwa sauti moja, tukiambia kiongozi hapana, sitaki unisaidie mimi hiki, tusaidie sisi hiki, ndio kiongozi ataone yenyewe hawa watu ni kimoja. Lakini pia sisi wenyewe ni wasaliti. Kutakuwa mmoja wetu anatoka hapa anaenda kujipendekeza, oh, niko na hiki kikundi, nipatie hela fulani, nipatie post fulani, nitakuwa natetea hawa. Ameenda namna hivyo. Hiyo haiwezekani hata kwa kiongozi ambaye atasikia hivi venye tunaita hivi. Hakuna mmoja wetu ambaye atakuja kujipendekeza kwa kiongozi amwambie mimi ndio kiongozi ya hawa mayouth, nataka unipe hiki kwa ajili ya mayouth. Hapana. Kiongozi wetu atakuja kuambia kwa niaba ya hawa mayouth tunataka hii, si ninataka hii, tunataka hivi, na utuite sisi wote ili tupatie kile ambacho tumedemand, na lazima utatuita kwa sababu wakati unakuja tu saizi kiongozi uko kwa ofisi kwa sababu yetu, ukatudharau. Kuna siku inafika utatuhitaji, na sisi tutakuwa tumetafuta kiongozi mwenye tunaona huyu atatusaidia. Siwezi nikaongea yote ikaisha kwa sababu kuna wengine hapo wanafaa waongee pia maoni yao. Wacha nitulie kidogo, nipishe mwenzangu hapa. Kwanza huyu ndiye ameumia kabisa, huyu anapika chapo huyu, ukiangalia huyu bado pia ni fundi wa chapati, lakini chapati yake ina
Nimeona, unaona ukikuwa ile bag, nini inaitwa the lowest nini ya life, tunakuanga enemy sana, but ukienda pale juu, the rich people kitu wanakanga chini kudiscuss, wana discussing policies zitasaidia biashara yao na venye watapromote biashara yao. Lakini sasa si juu tuko hapa chini, tunataka huyu akiendelea kidogo tunampiga vita, ama huyu akipata tunaona kama sisi tumekosa, baadaye tu support yeye. Juu unaweza pata huyu anapika chapo yake huko pale, baadaye kununua chapo yake unaenda kununua chapo ya mtu mwingine ama kununua ya madhe mwingine, umeacha huyu msee. Inafaa promote biashara yake. Kama msee ako na nduthi hapo, uko na nduthi na wase wenye unabeba wengi, si wase unakaa nao. Tunafaa tuangalie wase tunapromotiana sisi wenyewe kwa wenyewe wenyewe.
Kwa wenyewe.
Juu sasa ukiacha msee wako mwenye ako na nduthi, una expect nani akuja akupatie? Si hakuna. Ah, mimi niko na biz labda mahali nimeweka kinyozi, utaki kuja kunyolea hapo, unaenda kunyolea kwa mzee mwingine wa mbali ama kwa madhe mwingine hapo, utakuwa umepromote kijana kweli? So sisi tunafaa kurealize that sisi wenyewe kujisaidia ama ku make sure life yetu ina change ni tusimamiane si wenyewe kwa wenyewe. Huyu anafanya transport service, huyu unafanya kwa hoteli unapika, mwingine ananyoa, mwingine ako pale ana provide security. So si manze, inafaa tukae pamoja tujue ni aje tunaweza support sisi wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Obvious kama sasa hivi venye tumesema Bunge la Mwananchi na hii TKOT updates, tukienda tukikaa chini tukifanya editing ya hii event, tukienda kuipost, wewe kama uta watch ushare kwa mwanasiasa mwenye ulikuwa umeaddress, hakuna venye itamfikia ama sisi tunaweza mfikishia ama msee mwingine amfikishie, alafu ushtukie alipata information na kupigia simu na kuuliza ulikuwa mahali fulani ukasema hivi na hivi, unafikiria tufanye aje, na unaenda peke yako, baada ya kuambia wenzako tulikuwa hivi as a team tuna demand hivi na hivi, change si wote, si ndio?
Kweli.
Yes.
Jumanze huyu jamaa amebonga hapa point, amesema mwanasiasa sasa akitaka kutumia atakukujia akwambie twende hii matanga, sijui tuvuruge vitu vitu ABCD, alafu at the end of the day ikishaisha anajitoa.
Unaona? Na the moment mtu anakuanga na campaign, anakuanga na goons, anakuanga na wezi, anakuanga na wakora, anakuanga na kila kitu. Lakini akishachukua kiti hivyo, anatafuta new friends. New friends wa kufanya na yeye biashara, unaona? So wewe ukisema ati wewe sijui sisi tunasupport huyu jamaa ameniacha, hajani reward, ni wewe mwenyewe hujajiposition. So piga shughuli yako, saidia yeye, lakini kumbuka hapa at the end of the day pia unataka yako akuback up, si ndio? Na ni wachache sana wanaweza back up. Mkiangalia sasa kama hii base yenu hapa Kabuchai, watu kila mtu almost analia. Poverty index inapanda, maskini ndo hiyo, hakuna food, hakuna nini, unemployment, hakuna kazi.
Wizi.
Tutafanya nini? Na unajua base ikikosa kazi, wizi itakuwa, si ndio? Watu watavunjiwa, security itarudi chini.
Maragwe yenyewe wanang'oa,
Tunaona marago yenyewe itang'olewa. So mazeni, si wenyewe tunafaa tuangalie nini tunaweza sasa nini, si ndio?
baiskeli wanaiba.
Hata huyu msana.